Bwana Sheikh Mwaipopo, mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore anazidi kushika trending katika bara letu la Afrika. Mengi yanazungumzwa. Juzi tumesikia kwamba kuna majaribio zaidi ya 20 ambayo yamekwepwa na yeye ni pamoja na jeshi lake la kumpindua. Lakini pia tumesikia taarifa ya kwamba kutaka kuwekewa sumu na moja kati ya watu ambao waliwahi kuwa wandani katika jeshi la Burkina Faso. Nikasema nikutafute shehe wangu, tuzungumze hii kwa sababu yote yanatugusa wote, ni Waafrika sisi. Nadhani umezisikia tu hizi taarifa kwa upande wako, una kipi cha kuzungumza kwa kile ambacho kinaendelea Burkina Faso?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza mimi nasikitika sana, inaniumiza sana Waafrika kuwa wanafiki kwa kiwango hiki. Hivi tunafikiri sisi Waafrika atakayekomboa Afrika ni nani? Wazungu walikomboa nchi zao wao wenyewe. Waafrika katika nchi rais ni mmoja. Lazima mfike sehemu tubadilike, tusiwe vibaraka kila siku. Kwani tunakuwa vibaraka tu kila siku wa kushikwa na wazungu? Hiyo ndio imeharibu Kongo. Mobutu alikuwa ni kibaraka wa Faransa, wa Ubelgiji. Akamuuza Patrick Lumumba wakiwa kina Kasavubu. Leo Kongo, chanzo ni hicho cha Kongo. Leo Kongo kuna nchi tena? Hamna nchi. Kwa tatizo la Waafrika ni kuwa vibaraka. Katika marais wazuri, yule mtoto amekubali kusacrifice maisha yake kuibeba Burkina Faso. Lakini bado Mwafrika anaona haitoshi. Sasa ukimuua Ibrahim Traore unategemea ni nani atakayekuja kuwa mwema pale? Nani atakuwa mwema? Unataka bado ukae wewe mjinga, unakuwa kibaraka wa wazungu? Ili mali za wale wa Burkina Faso zikuwanufaisha wazungu, hiyo ni akili. Sasa haya ndio wanayasema kila siku Mwaipopo. Hii ngozi tuna matatizo. Ukisema hivyo mtu anachukia. Wewe hapana. Ukweli tuna matatizo, tukubali mapungufu yetu, tubadilike. Ibrahim Traore ni kiongozi mwenye kujitambua, kafanya mapinduzi ya kijeshi ili aijenge ile nchi. Nasikia amekosa kuuawa zaidi ya mara 20. Kwa sumu, anafanywa majaribio ya kupinduliwa, uawe, kila namna ya triki zinafanywa. Na hakuna anayefanikisha mapambano hayo na kuyasuka ni Waafrika wenyewe.
Kwa Afrika wenyewe ndio wanamwangamiza yale watu.
Wanamwangamiza rais wao. Tuna matatizo makubwa sana shida. Makubwa sana sana. Sisi ni vibaraka, yani tunakubali kwa vibaraka, hatuangalii vizazi brother. Tuna watoto nyuma na wajukuu. Atakayejenga hii Afrika ni nani? Ni sisi wenyewe. Narudi tena, angalia wa Kongo sasa. Kila nchi duniani ukienda unawakuta. Angalia wa Somali. Kila nchi duniani ukienda unawakuta. Ili hao watu, angalia Warundi na Wanyarwanda. Kila nchi duniani wako. Fitina yote aliharibu hizo nchi ni mzungu. Bado tu Afrika tutie akili. Kwani tunashindwa kubadilika Afrika? Tubadilike. Uzalendo ndio dini. Ukiona mtu anao dini hana uzalendo, huyo ni muhuni kama wahuni wengine.
Uzalendo ndio dini.
Yes. Ukimwona mtu anayo dini lakini haina uzalendo, huyo mtu hafai.
Yale yale ya Mr. Chionga.
Ndio hayo. Kwa uzalendo brother ndio dini. Sasa Waafrika tufike sehemu tubadilike. Na
Kwa unadhani ya kwamba Traore anachokifanya hao Waafrika wenzake ambao wanasema kwamba wanazidi kumdidimiza hawaoni anachokifanya katika taifa lake?
kwani kibaraka huwa anaona? Kibaraka huwa haoni. Kibaraka ni shetani anayetembea yeye mbele, shetani nyuma. Kibaraka yoyote hata utende mema utakavyotenda haoni. Mbona walimuua Karume hapo Zanzibar? Kwani alikuwa ajengi Zanzibar? Karume amejenga Zanzibar. Katika marais waliojenga Zanzibar, Karume kajenga Zanzibar. Na kama ingekuwepo Karume mpaka mwisho wa umri wake, Zanzibar ingekuwa Geneva ya Afrika. Lakini watu wamemuua. Mwafrika mwezi wao. Kwa hiyo Ibrahim Traore kwanza nilivyomwangalia ni kijana mwenye akili nyingi sana. Walikwenda Waarabu wa Saudi Arabia wakamwambia tunataka kujengea msikiti, alikataa. Mimi nilimsifu sana. Nilimsifu.
Kwa nini?
Nikamwambia baadhi ya Waislamu wenzangu, mtoto ana akili sana. Msikiti ndio uje unijengee.
Sasa sambaza dini ya Kiislamu inasambazwa
Dini haisambazwi kwa misikiti bwana. Misikiti ni sehemu ya kusali, kwani hawasali wale? Kama kweli huyo Mwarabu alikuwa anawapenda wale watu wa Burkina Faso, angesema nije niwajengee hospitali, niwajengee shule msome, ili mje muongoze nchi yenu. Unatujengea msikiti, wanaingia watu mapoyoyo watupu. Hawajui chochote wanachofuata msikitini. Kakataa. Yuko sahihi yule mtoto, ana akili nyingi sana.
Nyingi mno. Hata ningelikuwa mimi ningekataa. Sitaki ujenge msikiti.
Wewe uko mtu wa ndani ya jeshi lake, nataka kufanya mambo ya kupindua, na mtu wa ndani nataka kuwekea sura usije mazungumzo hivi
Ndio wa kibaraka sasa. Wewe uko ndani ya nchi hiyo na ni mtu ambaye unatembea na rais.
ya nchi hii,
Mapochopocho yote, maposho unapata, unakula vizuri, kwa sababu huwezi kutembea na rais ukiwa unakula vibaya.
unakula vizuri,
Unalala nyumba nzuri ya five star, familia yako inakaa pazuri, ukiwa unatibiwa vizuri kwa mgongo wewe rais, lakini kwa roho ya kisokolo kwinyo wewe bado tunaumia.
familia yako inakaa vizuri.
Yaani ile roho ya dhambi ya kibaraka. Sasa tuwezi kwenda mbali Afrika. Na ndio ile niliwahi kuisema, Mwafrika sisi tukikosana huko tunabaki kwenye uchawi. Na ndio maana nakwambia ukweli kabisa shehe. Sisemi hivyo, naomba mnisamehe sana Afrika wenzangu. Ukikutana na Afrika 100 basi 80 wote wachawi. Kama sio wachawi washirikina.
Kwenye 180 wote wachawi.
Kama sio wachawi washirikina, ni watu wenye husuda na vijicho. Ukikutana wazungu 100 basi watu wazungu 90 wote wana roho nzuri. Wote wana roho nzuri.
Sasa kwa nini Waafrika 180, wasema 80 wachawi?
Nakwambia.
Wazungu 100 au Waafrika 180 wachawi, 20 hao ndo wazima. Haya, wazungu 100 alafu 80 wazima, 20 ndio wachawi. Kwa nini Waafrika wamekuwa hivi sana?
Waafrika kwanza wamejiweka katika misingi ya kulalamika, sio kutatua tatizo. Kulalamika tu. Waafrika tumejiweka katika misingi ya roho mbaya. Yaani mimi wewe ukipata tatizo mimi ndo nafurahi. Mzungu hayuko hivyo. Mzungu ukipata tatizo wewe, yeye anaumia.
Nataka kusaidia.
Anataka kusaidia. Ukifanya hata kazi kwa mzungu, haki ya Mungu. Fanya kazi kwa mzungu hata aliyekuja Afrika, ufanye kazi kwake, siku anaondoka atakuacha maisha mazuri.
Kama nyumba yako anakaa kuachia
Atakuachia gari, atakuachia. Mwafrika anachukua mpaka kijiko. Umeelewa? Mpaka kijiko atakudai na anaweza akakukata madeni ambayo hata kutegemea. Sasa hawa ndio Afrika. Tumezoea hivyo, tumelelewa hivyo. Na ndio maana kweli wazungu wanakuja huko wanatuchonganisha, tunauana. Kwa nini ukuchonganishe? Kama wewe kweli akili yako inafanya kazi sawa sawa. Yaani mimi unanihoji leo, mtu aje ananiambia yule anayekuhoji mwandishi mbaya sana bwana. Anataka tu kuhoji kwa pale, anataka aje akuibie, akuwekee sumu. Lazima nifanye utafiti kwanza. Sasa kama sina akili unakuja tu bwana piga pingu muuaji. Sasa haya ndiyo matatizo brother ya Waafrika. Na hatuwezi kuendelea nchi zetu. Tena angalia Mwafrika. Mwafrika sio unaweza kumkuta ni hata samahani kwa kutoa mfano. Unaweza kumkuta Mwafrika daktari bingwa, daktari mzaa bingwa. Haki ya Mungu, unaongea naye ili akutibu, hatoi ushirikiano. Na ni bingwa na anaweza kukutibu na anajua cha kukutibu, lakini hakupi ushirikiano. Anakuwa stupid tu. Na anashughulika na laptop lako pale na simu tu basi. Mzungu hayuko hivyo. Mzungu anaona ufahari kufanya kutengeneza maisha yako. Anaona sifa, CV yake inapanda. Kwani wagonjwa wangapi wanatoka hapa Tanzania kwenda kutibiwa India?
wengi.
Kwa nini waende India? Wakati yule daktari wa India na wewe mmesoma chuo kimoja, mmegraduate pamoja, ufaulu mmoja. Kwa nini yule aweze wewe ushinde?
Wale wanafanya mambo kwa kujitoa na kwa dhati.
Watu weupe ni wa kweli. Watu weupe wanahurumiana na wanahuruma.
Ni
Sisi Waafrika hatuna huruma, na huruma ndio maisha. Hata mitume walikuwa na huruma. Huruma ndiyo maisha. Bila huruma hakuna maisha. Sasa kwanza tunawaza uchawi tu. Mtu anaweza kuwa akapata kazi lakini bado kila siku kwa washirikina.
kabisa.
Mwanamke anaweza kuwa ameolewa kila siku kwa washirikina. Sasa ukimuuliza, wewe mke wangu, mimi nilikuoa kwa uchawi? Hapana. Nilikupenda ulikuwa umeenda kwa washirikina? Hapana. Nilikuwa naongeza tu ili unipende zaidi. Nikupendeje zaidi zaidi ya mapenzi haya? Mnalala kitanda kimoja na wewe, sio kwamba na kitanda changu mimi nalala kitanda kizuri wewe kibaya. Kitanda kimoja, hakina kunguni, wote tunalala hapo. Chakula tunaweka mesi moja tunakula. Au sio bana? Gari yangu napanda mke wangu, mali zetu zina watoto. Kwa nini uende kwa washirikina? Ngozi hii ina shida.
Ngozi.
Ngozi nyeusi, nywele nyeusi na roho nyeusi na matendo meusi. Mungu atusimamie na tusamee. Ndio kuna jambo moja niambia, oh, kuna mitume walikuwa weusi, nikamwambia uongo, hakuna mtume mweusi. Mungu hawezi kuleta mtume mweusi.
Sasa watu wanakuambia Yesu alikuwa mweusi.
Uongo kabisa, Mungu hawezi kuleta mtume mweusi sana. Mtume mwenye roho mbaya namna hii? Hakuna. Hakuna mtume mweusi. Kwa hiyo niwaambie kwamba ndugu zanguni, wale watu sasa wenye roho za kichawi wanaologaloga watu huko Uswahilini, ndugu zangu, nimewaletea kiboko cha wachawi.
Wenye roho za kichawi.
Hapa mafuta. Shekhe, naomba nizungumze kidogo kuhusu mafuta haya. Yanafanya mambo makubwa sana hapa. Watu wamekuwa wakija wake kwa waume, watu wa dini zote na jinsia zote. Mafuta haya kama mtu ana maradhi ya kishirikina ya kichawi, basi aje hapa atapata kupona.
Na bei yake ni bei gani?
Bei yake chupa moja ni shilingi 20,000. Uwe popote duniani tunakutumia kwa DHL, kama nje Ulaya, Marekani, Uarabuni kwa DHL. Ukiwa Afrika hapa hapa Tanzania, huko mikoani tunakutumia kwa njia ya basi. Lakini nitoe angalizo, unaweza kuwa na maradhi yako yamekupiga kwa muda mrefu sana, chupa moja haitokutosha, inategemea. Unaweza ukapona kwa chupa moja, ukapona kwa chupa mbili, ukapona kwa chupa tatu mpaka tano. Dalili zake za mtu aliyeathiriwa na shetani ni zipi? Nataka niwaambie wanadamu, Mungu hakutuleta hapa sisi ili tushindwe au tufeli kimaisha. Na hii ni zaituni ile original.
Original.
Zaituni original inatoka Spain. Kuna zaituni ambayo umepewa jina inaitwa olive oil, ipo hapa nyingi sana, ambao wanakula watu wenye cholesterol. Ni mafuta kama mafuta ya kula. Sasa baadhi ya watu huwa wanafunga wanasema ndio yale dawa. Sio yale mafuta ambayo ni dawa, ni hapa zaituni. Mungu ameisifu ndani ya Qur'an katika surati Nuru. Mafuta haya yanatoka Palestine, ni dawa ya hatari sana kwa watu wenye mashetani. Mtu unakuta analala anaota ndoto za tendo la ndoa, miguu inakuwa inauma, inawaka moto, mgongo unamuuma, kichwa kinauma, kila kutibiwa haonekani mgonjwa, anakuwa na manuksi, mikosi, kila analofanya aliendi. Sasa anakaa anasema mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Yaani Mungu amepanga wewe ukose mwenzako apate. Mungu gani? Huo mpango wa shetani. Na ndio maana unafeli. Sasa njoo utumie haya mafuta, utapaka ni nuru kweli kweli. Mafuta hata kuna watu wale wanachuma ulete, unakuwa unapata pesa lakini ukiangalia kwenye drawer hauoni pesa. Unafanya kazi, ukifanya kazi
Kwa hiyo hii ukiwa nayo ukinunua inamaanisha kwamba hata wale chomolete hawakugusi.
wallahi shehe chuma ulete agusi.
Na hii ukiwa nayo inaonyesha mchawi hakugusi.
Aingia hata shehe, ukipaka haya mafuta nikikupa hivi mkono, kama wewe ni mchawi lazima utashtuka. Bwana Mwaipopo vipi bwana? Na kama unataka kujua kweli, niletee siku moja mtu mwenye majini. Kamtafuta
Kuna mama amepona, mama alikuja hapa na mapepo majini
ameponea hapa hapa hapa. Mama katoka Mombasa. Siku moja nilikuwa Dodoma, alikuja mama mmoja, kumbe mchawi. Nilikuwa Dodoma hoteli moja inaitwa Kidia. Iko pale pale Dodoma mjini, karibu na msikiti wa Warangi. Kidia hoteli, nafikiri tukio lipo na watu wa Kidia wanakubali. Kaja yule mama kasema, shehe, nimekuja kutafuta mafuta. Nikamwambia karibu mama yangu, akaingia. Wallahi yule mama kajifunika nguo hivi kama wanawake wote. Kakaa kwenye kiti, tunaongea, nikaanza kuona yule mama anabadilika badilika sura, macho, mara maneno yanabadilika, mara nikaona mama yule njoo, katoka njiwa. Akia Mungu ataka kumuua pale. Katoka paka kafika pale sitting room kaanguka mweleka. Oh mwanangu, sikujua baba unisamee mwanangu. Nikamwambia mama vipi? Watu wataka kumpiga, baadaye tukaziwia ziwia, nikamuingiza ndani, watu wakatoka, tukamwambia chukua bodaboda, wakampeleka. Lakini nikamuonya sasa, kama mama, acha hayo mambo, mtakuja kufa. Haya mafuta hayachezewi. Kwa ukitaka kumzalisha, kuna watu wako maofisini wanashindwa kufanya kazi, wanachukiwa. Akiwa nyumbani anakaa vizuri, akienda ofisini anaugua. Kuna watu kila analofanya haliendi, haolewi, haowi, anachukiwa na watu, maumivu makali ya mwili, akitaka kufanya mahusiano na mtu aolewe haiwezekani. Njoo nitakupatia mafuta haya, utapona vizuri.
ya mzeituni.
Watu wenye magonjwa ya kibiolojia siku hizi mabwana, hata sukari mtu analogwa. Siku hizi kuna teknolojia, unalogwa sukari, unalogwa pressure, unalogwa ukimwi, ugonjwa wowote unalogwa.
Sukari mtu
Teknolojia sasa hivi watu wanajua kuloga. Wewe hujawahi kulogwa?
anakulogwa tayari
Eh? Aha. Sasa watu wanajua kulogwa kaka.
wanakuambia zongo.
Zongo, yes.
Mimi nipigwa zongo.
Aha.
Basi macho
Unakuwa huoni, yanauma macho, ukienda hospitali hayaponi, yani mpaka upate mtu atakaye kuondolea hilo tego.
yanauma vibaya mno. Jua
Kwa matatizo haya yapo. Sasa watu wenye tatizo la sukari, hii ni dawa. Naomba nieleze watu wenye matatizo ya kisukari, pressure, tezi dume, vidonda vya tumbo na mtu mwenye tatizo la ugonjwa wa kifafa. Na katika kifafa kuna jini kifafa na kuna kifafa kama kifafa. Jini kifafa ni kile kinatokana na jini mmoja anaitwa Subiani.
Subiani.
Yes, Subiani au halal bait jini Au jini wa ndani ya nyumba. Huyu subiani akimwingia mtoto mdogo, baadaye anamletea kama degedege na kwa kifafa. Huyo ni jini kifafa. Na kuna kifafa kama kifafa hasa. Hivi vyote vinatibika. Tupigie simu, tutakuelekeza tulipo, utakuja. Kama uko nje tutakutumia dawa zetu. Watu wa dini zote na kabila zote. Kwa maradhi hayo na maradhi mengine, nambari yetu ya simu ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu jamani ya simu. Mimi nalala saa 8 usiku, nipigie muda wowote, napokea simu yako. Lakini nitoe tahadhari, usinipigie simu kwanza kuniuliza mtu wewe hiyo dawa ya maji ya unga.
Kabisa.
Sheikh, hivi kweli wewe mgonjwa? Waswahili wanasema mfungwa achagui gereza wala maiti achagui kaburi.
Kabisa. Kabisa.
Wewe ushaambiwa dawa, la msingi kujua inatibu. Hili ndio kubwa.
Inatibu.
Hilo ndio kubwa. Usichague dawa, na dawa zetu sio chungu. Unakula dawa kuna enjoy, kuna relax. Na ni dawa kweli kweli zimethibitishwa. Unaenda kutibu komosho, unapona. Ukishatumia hizi dawa unaacha madawa yako, unakuwa ngangari. Kwa hiyo uwezekano wa kupona upotezi dume, usiende kukatwa mwili wako kupitia ubovu. Njoo tukupe dawa. Kifafa, njoo tukupe dawa, vidonda vya tumbo, utakula chakula chote. Mimi nafikiri niseme kwa leo niishie hapa. Kama kuna siku nyingine utakuwa na hoja, karibu sana jamani, karibuni vijana hapa, jisikieni mko nyumbani.
Shukrani.